Amri unakosa?
Ya, nacho.
Eh?
Nacho.
Kidogo tu, huyu ni kocha lakini tutamuuliza swali dogo sana kwa kuangalia kikosi chake Amri Kiemba ambacho Matampi anaonekana kurudi mara mbili, yao yupo, Mohamed Hussein karudi, Che Malone na Baka wamerudi.
Ya.
Kiemba, niangalia hapa kwako kabisa ulipo karibu.
Ya.
Aziz Ki, Faisal Salum, Kipre, Nzengeli na Mzize. Kuna maeneo tu ambayo yametofautiana na Muro pamoja na aliyevurugwa Mzize, Kipre,
Ya.
nadhani Che Malone.
Ya.
Yeah. Kililenga lini hapo kwa labda kwa ufupi tu kikosi chako na kwa nini ukatumia mfumo huo? Nisahau kuuliza wewe kocha wako ni nani?
Kocha wangu msaidizi, kocha mimi, kocha wangu msaidizi anaitwa Miguel Gamondi.
Kocha ni? Haya. Kwa hapo?
Ya, mimi nilichokiangalia ni kile ambacho wachezaji wamekuwa wakifanya kwenye kiwanja. Mbali na kuangalia namba, lakini pia kuna yale matukio ya kiwanjani ambayo ndiyo yamenisukuma. Unaweza ukamwona mchezaji kama Mzize, namba zake kwa watu wengi haziwezi kuwa zinamtetea. Lakini kwa kile ambacho anakifanya na dakika ambazo anacheza, kwangu mimi naona anastahili kuwa kama mshambuliaji kiongozi kwenye timu ya ligi kuu kama best performer. Matampi ni kile ambacho amekifanya na Coast. Inawezekana aonekani kama ni mchezaji ambaye anacheza sana nje ya box kwa sababu pia timu yake haina huo uwezo wa kumiliki huo mpira muda mrefu naye kuweza kusogea. Kwa hiyo muda mwingi anakuwa kwenye eneo ambalo anahitajika kuwepo na amekuwa akiwasaidia. Yao Kouassi nadhani kwa mabeki wanaocheza upande wa kulia, ukimtoa Kapombe na beki wa Azam ndio ambao unaweza ukafikiria
Mwaikenda.
Lusajo Mwaikenda.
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 Unaweza ukafikiria kama wanaweza wakamchallenge na kuingia nafasi hiyo. Kwa Baka hawezi kuwa na maswali, labda kwa Che Malone. Ukiangalia ukuta wa Simba kwa namna ambavyo magoli umeruhusu na Che Malone akiwepo kama mlinzi, mtu anaweza akawa na maswali. Lakini timu inaruhusu kama timu, na unaangalia ni kwenye matukio mangapi kama mchezaji anahusika kusaidia kuzuia. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani kinachomwangusha ni watu ambao wanashirikiana nao kwenye kufanya hiyo kazi, lakini kama Mbwaruki ana namba nzuri za duos ambazo anawini, atakuwa hayuko mbali sana na Baka kwenye duos.
Yeah. Ni kweli.
Aucho amekuwa ana dictate eneo la katikati. Kwa hiyo ili nipate nafasi ya Aziz Ki na Faisal kuwa na uhuru wa kucheza, na mhitaji Aucho katikati ya kiwanja ambaye anaweza kusoma na kuziba matukio. Lakini Nzengeli amekuwa na msimu mzuri. Namba zinambeba, lakini work rate yake ndani ya kiwanja imekuwa ni hali ya juu. Kipre amekuwa na msimu mzuri kwenye eneo la kuisaidia timu kutoka kwa nusu ya kiwanja ya kwetu na kwenda kwa mpinzani, na hata namba bado zinambeba Kipre. Lakini Mzize ni namna ambavyo amekuwa akisaidia kuifungua timu pinzani, iwe kwa namna ambavyo anakimbia, lakini pia yeye akipokea mpira. Kwa mimi nadhani kikosi hiki kimezingatia wale ambao wameperform, na wakati mwingine wanaweza kuwa na namba ndogo, kwa sababu mtu anaweza kuwa na namba kubwa lakini zinaletwa na kitu gani? Mfano mchezaji ana goli 15, lakini goli zote ni ambazo zilikuwa hazina nani kubwa, yani huwezi kuona kitu gani ambacho alikuwa anafanya.
Tap in.
Ilikuwa tu imetokea ka tap in, imetokea ka head, unapata picha sasa ikiwa timu haiwezi kufanya hivyo vitu, yeye anaweza kuofa nini? Kitu ambacho Mzize nadhani anaweza kuofa kitu kingine cha ziada. Hata mchezo wa leo bado ameendelea kumtengenezea Aziz Ki magoli.
Safi. Kocha utakuwa ni wewe mwenyewe.
Kocha mimi kwa sababu tunatafuta timu ya ligi kuu, nadhani na kocha wao pia ni vyema tukawapa wale ambao wana perform kwenye ligi kuu.
Nani kocha wako?
Mimi nitabaki na Nabi.
Anabi.
Yeah.
Sasa kabla
Nabi
Nabi Gamondi.
sijajiunga na
Gamondi.
Gamondi ana
Gamondi, Gamondi.
Gamondi,